Ni Aprili 28, Jumamosi ya leo tunakutana tena ili kuweza kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti yetu kwa siku ya leo. Jina langu ni Aurea Simtoe na siku ya leo kama ilivyo ada kwa siku ya Jumamosi tunakuwa na magazeti matatu. Tunakuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Studioni nitakuwa naye Ephraim Bahemu ambaye yeye ndiye ana jukumu la kutupatia dondoo za yale yaliyomo katika magazeti yetu na yaliyopewa uzito kwa siku ya leo. Bahemu, karibu.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Mfahamishe mpenzi mtazamaji kipi kilichojiri katika magazeti yetu kwa siku ya leo.
Asante Aulea kwa fursa hii. Labda kwa kwanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi leo limesheheni habari kemkem, lakini miongoni mwazo ni habari ya Rais mstaafu wa awamu ya 4 Kikwete. Huyu amezungumzia hali ya elimu katika ukanda wa Afrika Mashariki. Amesema kwamba asilimia ya wanaoenda sekondari ni ndogo, lakini vile vile hata hawa wanaoenda sekondari uwezo wao sio mzuri sana. Hiyo ni habari ambayo imepewa kipaumbele. Vile vile habari ya pili ni kuhusiana na Rais John Magufuli amekataa kuingilia kati mgogoro wa Babati baina ya CCM na Chadema. Ukitaka kufahamu kiundani kuhusiana na mgogoro huo na namna ambavyo amezungumzia swala hilo, ukinunua gazeti la Mwananchi leo unaweza ukafahamu hiyo habari hiyo kwa kina. Habari ya tatu ni kifo cha ndugu yake ama mdogo wake na mbunge wa Tarime Heche, huyu kimezua utata. Ukitaka kufahamu mambo yote yanayohusiana na habari hiyo, ukinunua gazeti la Mwananchi leo unaweza ukafahamu kiundani. Lakini vile vile kwenye jarida letu la Starehe ambalo lipo kila Jumamosi, utaweza kufahamu namna ambavyo msanii Diamond Platnumz, huyu msanii wa Bongo Flava maarufu kabisa na mashuhuri, alivyopata dili la kuimba wimbo wa Kombe la Dunia ambalo linatarajia kufanyika huko nchini Urusi. Na kwa upande wa Thecitizen, habari kubwa katika gazeti la Citizen ni kuhusiana na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Baadhi ya wadau wameendelea kuichambua na kuelezea baadhi ya mapungufu yake na namna ambavyo serikali inapaswa kujirekebisha. Hiyo ni habari ya kwanza, lakini habari ya pili ni kuhusiana na wanafunzi zaidi ya 900 wa chuo kikuu cha Kampala. Inasemekana kwamba wanafunzi hao huenda wasifanye mitihani yao ya muhula. Sababu za kutofanyika kwa mitihani hiyo, ukinunua gazeti la Thecitizen unaweza kufahamu habari hiyo kiundani. Lakini vile vile habari ya tatu ambayo imepewa kipaumbele ni kuhusiana na bunge lilivyomshauri waziri wa habari kuhusiana na maboresho katika sheria ya habari. Ukisoma habari, ukinunua gazeti la Thecitizen utaweza kufahamu kiundani kuhusiana na habari hiyo, namna ambavyo wabunge wameshauri katika vikao vinavyoendelea mjini Dodoma. Kwa upande wa Mwanaspoti, habari kubwa ni kuelekea mchuano wa watani wa jadi Simba na Yanga. Simba inasaka rekodi, Yanga inataka kutibua rekodi hiyo. Uchambuzi umefanyika katika habari hiyo, utaweza kufahamu namna ambavyo Simba wanataka kuweka rekodi, namna ambavyo Yanga wanataka kuharibu rekodi hiyo. Lakini vile vile ni mechi iliyochezwa jana, mechi ya Singida dhidi ya Mbeya City. Ukinunua gazeti la Mwanaspoti unaweza kufahamu uchambuzi wa mechi hiyo kiundani kabisa zaidi ya matokeo uliyoyaona jana.
Asante sana Ephraim. Mtazamaji, habari za michezo na burudani zinatukamilishia uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo. Ili kuweza kuzipata kwa undani zile ambazo umezisikia na zile ambazo hujazisikia, usikose kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Lakini pia ukitembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na tovuti za magazeti hayo zitakufanya wewe kuendelea kupata habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya nchi. Lakini pia ukisubscribe chini ya video hii utaendelea kupata uhondo kutoka MCL Digital. Hatuna la ziada kutoka studio. Asanteni na asubuhi njema.